Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 8 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na Bwana alikuwa akisema nami kuanzia Jumapili, akawa anasema ya kwamba anaenda kunyanyua kizazi, generation ambayo itaenda kuwa na nguvu katika uchumi. Na Bwana akawa amesema nami kwa sababu tayari alishasema na kunipa na maono juu ya jambo na mambo mengi katika huduma, lakini kuna jambo moja ambalo Bwana liliachilia ndani yangu, na nilipokuwa nikimuuliza Bwana akasema naenda kunyanyua generation, naenda kuwainua watu miongoni mwa watu na wahudumia, naenda kuwainua watu ambao hao watu naenda kuwabariki, halafu hao watu wataenda kufanyika ishara na ajabu, na hao watu wataenda kuinua yale maono yako na kuyapeleka yanakotakiwa kwenda kama nilivyokuonyesha. Kwa Mungu akawa anasema na mimi kwa namna hiyo. Na leo usiku huu mida ya saa 1, 2, 3 hivi, nilipokuwa nikipita mahali supermarket nikawa nataka ninunue ubao. Alafu kipindi nausogelea ule ubao, manake kuna project moja naifanya, nitaanza kuifanya siku ya Jumatatu pale Mlima wa Maombi. Sasa nilipokuwa nataka kununua ule ubao, Roho Bwana akaniambia, akasema no, usinunue. Nataka mtu mmoja atanunua ambaye tayari nimeshamwandaa. Na Roho Bwana akaniambia kwamba hii ndio generation naenda kuitengeneza ambayo itakuwa iko financially very strong. Yani itakuwa katika uchumi watakuwa wako vizuri. Akaambia I want to bless someone, nataka kumbariki mtu atakayeenda kupanda mbegu ya kununua ule ubao. Kwa hiyo nikaondoka hapo hapo, nikaishia tu kuupiga picha na kuuacha. Kwa sababu gani? Mungu ameshanipa maelekezo. Roho Bwana amenifunulia kwamba tayari ameshamwandaa mtu wake ambaye yuko tayari kubarikiwa. Yaani mimi tayari nimezibeba baraka, hata ningenunua pale ule ubao hakuna kitu ambacho kingeongezeka, maanake tayari nilikuwa niko kwenye mkondo wa baraka. Lakini yupo mtu ambaye kuna mkondo unatakiwa ufunguliwe kwake, mkondo wa kubarikiwa na kuinuliwa. Na ndio maana akasema hapana, usifanye chochote, acha. Kuna mtu mmoja atakayeenda kusimama na ataenda kubarikiwa, na nitaanza na yeye katika kutengeneza generation ya watu ambao wako financial very strong kwa ajili ya kuyatimiza yale maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Kwa hiyo usiku wa leo naenda kuomba saa 8 hii, naenda kuomba na wewe kwa ufupi sana, maombi yenye nguvu ambayo yataenda kufungua milango na malango kwako. Na natamani sana yule mtu ambaye Bwana amemkusudia kumfanya awe generation, kumfanya awe kizazi cha watu walioinuliwa kwa ajili ya kazi ya ufalme, uwe ni wewe. Nataka nikupe tu maelekezo, uwe ni wewe. Utaona jinsi Bwana atakavyokuinua. Uwe ni wewe. Na kama huko nyuma ulijifunga kwa nadhiri iwayo yoyote, hakikisha unaiondoa ile nadhiri kwa gharama iwayo yoyote. Kwa maana nadhiri ni kifungo katika ulimwengu wa roho. Kama uliweka nadhiri katika ulimwengu wa roho kwamba utafanya kitu chochote. Kuna watu wengine toka kipindi cha mwanzo tuko kwenye ununuzi wa Mlima Maombi waliahidi lakini bado hawajatoa. Lakini pia kuna watu wengine katika ujenzi mbalimbali waliahidi lakini hawakutoa katika ujenzi wa Mlima Maombi. Nataka kwanza, kama Roho Bwana aishivyo anavyoishi ndani yangu na anavyonielekeza, ninakusihi ukaiondoe ile nadhiri haraka iwezekanavyo. Usijikaushe, kwa sababu ile nadhiri hata ukijikausha haiondoki. Haiondoki kwa kujikausha, inaondoka kwa kuiondoa. Kwa kama wewe ulishawahi ahidi, sema nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya ununuzi wa Mlima Maombi, ama nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya ujenzi labda wa nyumba mchungaji kipindi kile, ama ujenzi wa hostel, ama ujenzi wa ukuta, ama chochote kile, hakikisha unaifuta hiyo nadhiri yako. Kuna wengine walijiwekea nadhiri ya kwamba hata kwenye yale maombi ya watoto kwamba nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya watoto wangu, alafu maombi yakaombwa lakini nadhiri hujaiondoa. Unawahatarishia watoto pia, kwa sababu yale yaliyotamkwa hayataenda kutokea kwao, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimekaa kama tanzi. Kwa hakikisha unaiondoa ile nadhiri ambayo uliiweka, ile ahadi iwayo yote ambayo uliiweka.
Alafu baada ya hapo nataka mtu mmoja aseme ndio, kwamba Bwana nataka mimi niwe kizazi cha wale watu ambao umesema na mtumishi wako kuanzia Jumapili. Umesema tu hivyo, halafu Bwana atakuunganisha. Na nitakapoenda kuomba saizi, naenda kuomba maombi ya kukuweka huru. Kuna mahali nataka Bwana akuweke huru. Halafu baada ya hapo utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya. Kuna milango inaenda kufunguka. Mungu akubariki. Nataka niingie kwenye maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani katika jina la Yesu, kwa maana hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi ulichokiinua Mungu uliye hai, kizazi unachoenda kukibariki, kizazi unachoenda kukifanya kiwe ishara na ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kizazi ambacho unaenda kukiinua kwa namna ambayo haijawahi tokea, kizazi unachoenda kukipa financial stability, unaenda kukipa nguvu ya kiuchumi pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, umenipa maono makubwa kwa ajili ya kazi yako, maono makubwa kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Na nilipokuuliza ni kwa namna gani, Mungu kasema nami ya kwamba kuna watu unaenda kuwainua, kuna watu unaenda kuwatengeneza, kuna kizazi unaenda kukitengeneza. Mungu aliye hai, nami nasimama kama nabii wako kukitamkia kile kizazi ambacho Mungu unaenda kukitengeneza, kile kizazi ambacho Mungu unaenda kukithibitisha katika jina la Yesu. Roho Bwana ulisema nami hata siku ya leo uliposema nami ya kwamba nisinunue ubao kwa sababu kuna mtu mmoja unataka aende akabarikiwe, ukaanze na kizazi na kwa kumbariki huyu mtu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninajua wapo watu wengi pia ambao wanazo nadhiri walizoziweka zinazoweza zikawa tanzi ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili yao pia Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatamka milango iliyo wazi katika jina la Yesu. Ninaona Mungu aliye hai ukiwainua watu, ninaona katika ulimwengu wa roho ukiwainulia watu hawa watu, hichi kizazi unainua watu ambao wamezibeba baraka, unainua mataifa, unainua wafalme, unainua mazingira yaliyozibeba baraka, unaleta kwa hawa watu waliounganikwa na ufalme, hawa watu ambao Mungu hapo ndani ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana, unaenda kuleta baraka ambazo zimeshikiliwa na mataifa, hata wale wasiokujua wewe, lakini wamezishikilia. Roho Bwana unaenda kubeba ule utajiri na kuleta kwa watu hawa, sawa sana kwamba utajiri wa mataifa utawajilia. Mungu aliye hai, neno lako linaenda kudhihirika kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Unapoenda kuinua kizazi cha watu wanaokutumainia wewe, unachoenda kununua unaenda kuinua kizazi cha watu wenye hofu na wewe Mungu aliye hai, kizazi cha watu ambacho unaenda kuwabariki na hawataona uzito kuachilia zile fedha kwenye ufalme. Kizazi ambacho Mungu kitafanyika daraja la kuleta utajiri katika ufalme na kuyatimiza maono, kwa kuwa wewe ni Mungu ni roho, huwatumia watu. Maneno yako unayoyaachilia ndani ya watu wako yanaachilia nguvu, kwa sababu maneno yako na neno lako ni roho. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, maneno haya ninayoyaongea ni roho, yanaenda kuwafuatilia. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwao, ninatamka milango iliyo wazi kwao, ninatamka neema ndani ya maisha yao, ninatamka baraka katika biashara zao, ninatamka baraka katika kazi zao. Roho Mtakatifu, katika mahali pote nilipotamka, Mungu aliye hai, unaenda kuwainua watu, unaenda kuinua kabila za watu. Maneno haya ninayoyatamka ni roho na yanaenda kuwafuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako watafuatiliwa na nguvu zako, watoto wako watafuatiliwa na upako wako. Kuna anointing unaenda kuiachilia kwa watoto wako, ile anointing inaenda kuwafuatilia watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ili kuyatimiza maono ya kujenga ule mlima jinsi ambavyo wewe Bwana unataka. Na zaidi ya yote, Mungu aliye hai, hata mataifa wanapokuja mahali pale wakapokea neema uliyoikusudia kwa ajili yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu unayoiachilia ndani ya maisha ya watoto wako. Asante kwa kibali ambacho nakiachilia ndani yao. Asante kwa mafuta unayoiachilia ndani yao.
Asante kwa anointing ya kuinuliwa, anointing, mafuta ya ongezeko unayaachilia ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu, yupo mtu mmoja unayeanza naye kwa upako huu, kwa anointing hii, yupo mtu mmoja unayeanza naye. Maneno haya nayoyaongea ni roho, yanaenda kuwafuatilia watoto wako hao. Yapo madhabahu ya nguvu za giza yaliyopandwa ndani ya watoto wako hawa kwenda kuharibu ile anointing, kuharibu mafuta yale, madhabahu yanaenda kuanguka, kwa maana mafuta yakisimama na madhabahu ya giza, madhabahu ya giza ni lazima ianguke. Dagoni aliposimama na sanduku la agano, Dagoni alianguka, yule mungu wa Wafilisti. Ndivyo ilivyo kwa mtu huyu, madhabahu zote, uharibifu wote ulioinuliwa na nguvu za giza kuleta uharibifu ndani ya maisha haya unaenda kuanguka leo officially katika jina la Yesu. Unaenda kuanguka leo officially kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ule uharibifu unaenda kung'oka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya saa 8 yanayofungua milango na malango kwa jina la Yesu. Maombi haya yanayofungua baraka za kuinuliwa. Maombi haya yanayofungua mwanzo mpya. Ninaomba kwa ajili ya ule mtu ambaye umemkusudia kwa ajili ya ununuzi wa ule ubao. Roho Mtakatifu, ninatamka kuinuliwa kwake. Ninatamka baraka ulizokusudiwa. Mungu aliye hai, zile baraka zilizokusudiwa kwake zikapata kudhihirika, zikamtafuta na kumpata kwa jina la Yesu. Malango na milango vikawe wazi kwake katika jina la Yesu. Neema ikamiminike kwake kwa jina la Yesu. Ndio ikawe ni mwanzo wa kuacha umaskini, ikawe ni mwanzo wa kuaga umaskini, na ikawe ni mwanzo wa kuingia kwenye lango la kuinuliwa na utajiri katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako sasa na ulivyosema nami ya kwamba kuna mtu mmoja unaenda kumuinua, mtu mmoja unaenda kumbariki, yule ambaye atakubali, atasikia na kukubali sauti yako. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako imfunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na maneno haya ninayoyaongea ni roho, nayo yataenda kumfuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya partners wetu wa mlima wa maombi, ninaomba kwa ajili yao. Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Milango na malango vikawe wazi kwao, baraka za kumiminika zikawe wazi kwao. Mungu aliye hai, hatapatikana wa kunyanyuka kinyume na maisha yao na biashara zao na kazi zao, kwa maana chochote kitakachonyanyuka kitaangamia. Maana vita ya partners wa mlima wa maombi si yao, bali ni yako Mungu aliye hai, kwa maana wamekutumikia wewe, wameamua kutumikia wewe Mungu aliye hai. Vita sio yao, bali vita ni yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana maneno haya nayoyaongea ni roho, nayo yatawafuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya partners wote, neema yako Bwana inayoyafunika Mungu aliye hai, partners wote wakafunikwe kwa nguvu zako, wakafunikwe kwa mafuta yako, wakafunikwe kwa rehema zako, wakafunikwe kwa neema yako, wakafunikwe kwa ushindi wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maneno haya Roho Bwana anayoyaongea ni roho yakawafuatilie, neema yako isiwaachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wabeba maono, Mungu aliye hai, wale kundi la wabeba maono wanaofanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme na kupitia madhabahu hii, Mungu aliye hai, ninaomba ukawainue na kuwahifadhi unapowalinda na kuwatetea kwa jina la Yesu Kristo. Unapofungua milango na malango, Mungu aliye hai, asiwepo yoyote atakayeshika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka milango iliyo wazi kwao, ninatamka baraka za kuinuliwa kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za kichawi zilizowashikilia watoto wako usiku huu wa saa 8. Ninaamuru kwa jina la Yesu zikapata kuanguka. Madhabahu zote za giza, uchawi wao wote ukapata kuanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru kila kilichokushikilia, iwe ni ugonjwa umekushikilia usiku wa saa 8, ninaamuru ukapata kuondoka ugonjwa huo kwa jina la Yesu. Iwe ni tanzi wa yoyote imekushikilia, Mawazo mabaya yamekushikilia, ninatamka yakaporomoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Usiku wa saa 8, ikiwa kuna uharibifu ambao adui anaufanya ndani ya maisha yako, iwe kupitia ndoto, ninaamuru uharibifu ule upate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ikiwa ni hila za uharibifu, mapepo anataka kupanda magonjwa ndani yako, uharibifu wao wote, hofu, mashaka, ninaamuru kwa jina la Yesu vikapata kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu ule ukapata kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi ule ukapata kuanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uharibifu ule ukapata kuanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno haya ninayoyaongea ni roho. Madhabahu zote zinaanguka za giza. Madhabahu za giza zinabomolewa kwa jina la Yesu. Uharibifu wa nguvu za giza ndani ya maisha yako unang'olewa kwa jina la Yesu. Ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza ushindi mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza ushindi mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ni madhabahu gani itakayozuia mkono wa Mungu kupita ndani ya maisha yako? Ni uchawi gani utakaozuia mkono wa Mungu kukugusa? Katika jina la Yesu hakuna uchawi wowote, hakuna madhabahu ya giza yoyote, hakuna mizimu yoyote itakayozuia mkono wa Bwana kukuhudumia usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu aliye hai. Sante kwa rehema na neema zako Jehova. Sante kwa rehema na neema zako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo watoto wako usiku huu unawahudumia kwa nguvu zako. Kuna mtu mmoja anafunguliwa, kuna mtu mmoja anawekwa huru, kuna mtu mmoja alikuwa na roho ya uzito na mawazo mabaya yanaondolewa. Hivi ninavyoongea ninaona huyo mtu yanamvuka mawazo mabaya kama vazi, yanamvuka katika ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaona kuna mtu mmoja alikuwa anajisikia maumivu upande wake wa kulia, kama kwenye mbavu chini, alikuwa anajisikia maumivu. Hivi ninavyoongea ninaona uponyaji umekwisha kuingia na uzima umekwisha kuingia. Kuna mtu mmoja kichwa kilikuwa kinaumwa hapa mbele, hapa kwenye paji la uso mbele hapa, kichwa kinauma sana. Ninaona kabisa katika ulimwengu wa roho akipokea uponyaji wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema, kwa maana ninaona mtu mmoja aliyekuwa na stress nyingi, stress zikiondoka, zile stress yeye anadhani ni mawazo, kumbe sio mawazo. Hayo unayoyadhani ni mawazo sio mawazo, bali ni mapepo yamekuvamia na kukuletea msongo wa mawazo. Hivi ninavyoongea, mapepo yanakuvuka kama vazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Jehova. Asante kwa jinsi ambavyo umemfungua mtu huyo leo, umemfungua kwa namna isiyo ya kawaida, umeanzisha maisha mapya. Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa vile ambavyo naanza upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Tayari ninaona wigo umekuzunguka, wigo wa moto umekuzunguka na utashuhudia. Nataka uniandikie kile ambacho Mungu amekifanya wakati wa maombi haya. Ni nini kilikuwa kimekushikilia na baada ya maombi ni nini kimetokea? Nataka umwaibishe shetani. Maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo. Nataka mtu mmoja ambaye atakuwa amepokea uponyaji, usiache kushuhudia, lakini pia usiache kushika sadaka yako ya shukrani, kwa maana unavyoshika sadaka ya shukrani unausiliba muujiza wako, lakini pia unaposhuhudia unausiliba muujiza wako, ili adui asipate nafasi ya kuubeba tena. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuhifadhi. Ninaomba sasa unapoenda kupumzika hii saa 8, unapoenda kupumzika, mkono wa Bwana tayari umekufunika. Utaangalia ndoto utakazoziota. Angalia namna ambavyo ndoto zilizokusumbua vile ambavyo zinayeyuka. Kama kuna mandoto uliyaota ndio umeamka, yale mandoto yanayeyuka. Hakutakuwa na uharibifu wote, hakutakuwa na muunganiko wa giza wowote kupitia hizo ndoto katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu akuinue na kulinda na kuhifadhi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Basi unaweza ukawasiliana na mimi ama unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.